Leo tunaanzia na taarifa kuhusu wanadiplomasia na wachambuzi wa mambo wanaendelea kuzungumzia kuhusu mkakati mpya uliotangazwa na utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani kuelekea Afrika katika juhudi za kuzuia kuongezeka kwa ushawishi wa China na Russia barani humo. Akitangaza mkakati huo hapo jana, mshauri wa usalama wa kitaifa John Bolton alikosoa sera za China na Russia kama ni za ukandamizaji na kuiweka Afrika katika hali ya madeni, kinyume cha Marekani iliyotaka kusaidia maendeleo ya Afrika kwa ushirikiano. Abdu Shakur Abud anaripoti.
Akitangaza mkakati huo hapo jana katika hotuba aliyotoa katika taasisi ya kihafidhina ya Heritage Foundation hapa Washington, Bolton amesema baada ya misaada ya mabilioni ya dola ya walipa kodi wa Marekani kwa nchi za Afrika, hakuna mafanikio yaliyopatikana katika kuzuia ugaidi, itikadi kali na ghasia.
The United States will no longer provide indiscriminate assistance across the They have not prevented other powers such as China and Russia from taking advantage of African states to increase their own power and influence.
Hazijaweza kuzuia mataifa kama China na Russia kufaidika na utajiri wa mataifa ya Afrika kwa nguvu na maslahi yao binafsi, na hazijapelekea kuwepo na utawala bora wenye utulivu na uwazi, ukuaji wa kiuchumi na kuongezeka kwa maendeleo barani kote.
And they have not led to stable and transparent governance, economic viability, and increasing development across the region. From now on, the United States will not
Mshauri huyo wa rais anasema kuanzia hivi sasa Marekani haitostahimilia tena mtindo huu wa msaada unaotolewa usoleta mavuno, msaada bila uwajibikaji na huduma bila mageuzi.
debt. We want African nations to succeed, flourish, and remain independent in fact and not just in theory.
Tunataka mataifa ya Afrika yanawiri, yafanikiwe na kuendelea kuwa huru kwa dhati.
In the coming years and months, we also intend to pursue modern, comprehensive trade agreements on the continent that ensure fair and reciprocal exchange between the United States and the nations of Africa.
Katika miezi na miaka ijayo, tuna nia ya kufika makubaliano ya biashara ya kisasa na yaliyokamilika kwenye bara hilo yatakayohakikisha mabadilishano ya haki na usawa kati ya Marekani na mataifa ya Afrika.
We
Kabla ya kutangaza mkakati huo jana, maafisa wa serikali na wachambuzi walikuwa wakiwaeleza wabunge juu ya mkakati huo mpya.
Are laser focused.
Yun Sun wa kituo cha Stimson Center anasema China imejiimarisha barani humo.
China is building itself an image as a contributor to peace and stability in Africa, boosting its image as a responsible stakeholder while materializing, legitimizing, and expanding its own military presence.
China inaimarisha hadhi yake kama mchangiaji wa amani na utulivu barani Afrika, ikijionyesha kama mshikadau wa kuaminika huku ikihalalisha na kupanua ushawishi wake wa kijeshi barani humo.
Bajeti ya msaada wa kigeni wa Marekani kuelekea Afrika imepunguzwa sana chini ya utawala wa Trump, ikiwa ni jambo ambalo Wademokrat wanasema inapeleka ujumbe mbaya. Mwenyekiti wa kamati ya masuala ya kigeni Ed Royce anasema wabunge wa pande zote wanakubaliana kwamba kuna haja ya kuongeza rasilimali kuweza kushirikiana vyema na Afrika.
Strong bipartisan support for well-resourced, broad engagement in.
Kwa upande mwingine, Bolton akitangaza mkakati huo amesema Marekani vilevile inatafakari juu ya jukumu lake katika kazi za kikosi cha kulinda amani cha Umoja Mataifa huko Afrika. Wazo hilo liliungwa mkono na waziri wa ulinzi wa Marekani Mattis hivi karibuni, ambapo alisema anapendekeza kuondolewa kwa wanajeshi wa kulinda amani wa Marekani kutoka kikosi cha kulinda amani cha Umoja Mataifa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Na tukiendelea kubaki hapa Marekani, wakati huo huo, Rais wa Marekani Donald Trump alielekeza kufanyika kwa malipo ya kunyamazisha wanawake wawili wakati wa kampeni ya urais ya mwaka 2016 na alijua kwamba malipo hayo ni kinyume cha sheria. Wakili wake wa zamani Michael Cohen amesema katika mahojiano ya televisheni. Akizungumza katika mahojiano maalumu na mtangazaji George Stephanopoulos wa ABC Jumatano, Cohen alisema wakati huo Trump alikuwa na wasiwasi kuhusu jinsi kampeni yake ingeathirika endapo habari za uhusiano wake na wanawake hao zingejulikana.
Directed me to make the payments. He directed me to not involved in these matters, including the one with McDougal, which was really between him.
Alinielekeza kufanya malipo hayo. Alinielekeza kushughulikia masuala haya.
Hata hivyo, Rais Trump amekanusha kuwa na mahusiano na wanawake hao miaka ya nyuma na amekuwa akitoa maelezo tofauti kuhusu malipo hayo. Alhamisi alituma ujumbe wa Twitter akisema hakumweleza Cohen kufanya malipo yoyote. Sheria za serikali kuu ya Marekani zinataka mchango wowote katika kampeni ya uchaguzi uwekwe wazi na mtu binafsi hawezi kuchangia zaidi ya dola 2700 katika kampeni. Wiki hii Cohen alihukumiwa kwenda jela miaka 3 baada ya kukutwa na makosa ya kulidanganya bunge kuhusiana na suala hilo.